Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Watukufu wa Islam, kama mlivyojionea wenyewe hadhara ilivyopendeza, japokuwa tulitamani ifike hata saa 8 hivi, lakini kwa dhurufu ya kuchunga wakati, kwa sababu ya wageni wetu wamechoka, na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Sheikh Abdallah Ibrahim Ateka kukuomba radhi. Tuliamini kwamba tungefika kwenye saa 4:30 hivi au saa 5, lakini kwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumefitika mpaka kipindi hichi, na naomba radhi sana wazee wangu wa Singida kwa sababu hata vyumbani hawajaingia. Tumefanya kuwapokea na kuja nao hapa. Wako mashehe wanne wa wilaya na katibu wa mkoa wa Singida. Yaani naomba radhi sana, lakini haya maulidi ni maulidi makongwe ya siku nyingi. Sheikh Muharram utakuwa shahidi, unaona nishati iliyoko hapa. Hii inakuashiria bwana mwenye maulidi haya na yeye huwa anahudhuria sana kwenye hadhara za watu na kuwafanyia watu mambo yao. Naye ni Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki, ambaye ndiye shekhe wa wilaya ya Nyamagana, ndiye shekhe wa wilaya ya Nyamagana. Na mimi nilikuwa nakimbia kwa ajili ya wageni, sijui kama alishasimama wageni wetu mkamuona yule pale. Toa salamu shekhe hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio mwenye hadhara yake, kwa sababu ndio kiongozi wa wilaya yetu ya Nyamagana na msikiti uko kwenye wilaya yake, tena kwenye kata yake, na hatumwiti kaimu kwa sababu hatuna anayemkaimu.
Swalieni Mtume Muhammad.
Na siku hizi mambo ya BAKWATA mazuri sana. Baraza la Ulama likimaliza na habari imekwisha. Kwa hiyo ukifanya juhudi yako hapo, piga snapchat, wewe kuendelea. Huyu Ndaki ndio shekhe wa wilaya Nyamagana, anatusaidia saidia hapa kufanya kazi ya dini kwa kiwango kikubwa sana. Mungu akubariki bwana. Kwa hiyo Sheikh Ateka, tusame sana. Kuwanyanyua wageni hapa katikati tuliogopa pia tungeiua hadhara ya Mtume, na hata nyinyi msingefurahi kuona hadhara ya Mtume imevurugika. Katika hadhara hii naomba wenyeji wote turidhie, tusitambulishwe leo. Tuna wageni kutoka Uganda, Kenya, Tanzania. Ugeni mzito kabisa katika mkoa wa Mwanza. Na tumeamua, tumezungumza na viongozi wetu hawa kwamba kesho tukiwa hai na salama kwenye yale maulidi ya Chikusuta, tuombe Mungu neema ya mvua, Mungu aipitishe mbali kesho. Patasainiwa itifaki ya Afrika Mashariki pale maulidini kuwa na shirikisho au umoja wa wasoma maulidi Afrika Mashariki kesho, kwa sababu wakubwa wote wako. Mkuu wa Majma la Ahbab Uganda yuko, mkuu wa Majma la Ahbab Kenya katoa ridhaa yuko, mkuu wa Majma la Ahbab Tanzania yuko, kiongozi wa ngazi ya juu wa BAKWATA atakuwepo, Sheikh.
Hamid Masoudi Jongo atakuwepo. Atakuwepo mwakilishi wa mufti wa kanda wa halmashauri kuu ya taifa, mteule wake Sheikh Mlewa Shaabani yupo, atakuwepo. Sheikh Abdallah Ibrahim Mateka, kiongozi mkuu wa nchi ya Kenya, mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahadhiri au wahubiri au maduati nchini Kenya, yuko. Mpiganaji wa Mtume Sheikh Muharram Mziwanda yuko. Mkongwe Sheikh Kiungiza, Sheikh Rajab Kiungiza yuko. Muhibu Rasul kahudhuria maulidi za taifa la Tanzania, kama zilimpita hata tatu tu, zile za mwanzo mwanzo kule mwaka sijui 50 na 68, lakini za 70 mpaka leo zote anahudhuria na anasoma mlango ngapi? Na kesho utasoma. Msiweke ujanja, lazima asome kesho. Hivyo ndio asome mzee huyu. Akisoma kuna baraka, kuna siri. Kasoma hadhara kubwa, mamufti wote wapo, anasoma adhuri yake. Hiyo ni yako sheikh. Utasoma kesho. Mungu atufikishe. Kwa hiyo tumeamua kusaini itifaki ya Afrika Mashariki, na hii ni ndoto ya al-Imamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bir, ambaye alisema na kilio chake ni kuona Afrika Mashariki inaungana kidini. Asema mbona wanasiasa wanaungana, nyie mnashindwaje? Yale maneno yake yatatimia kesho kwa mjukuu wake kiilmu na watoto wake kiilmu na wapenzi wake watasaini kesho itifaki ya Afrika Mashariki. Kesho. Kusudio la itifaki hiyo ni maulidi na maendeleo kiuchumi, kiilmu, kiuchamungu, kila kitu. Tunataka watu wa maulidi ifike mahala tukisema kulia watu wote kulia, na nchi zetu zote zielekee. Inakuwaje muwahabi mmoja mjanja mjanja wa Dar es Salaam anakuwa na nguvu kuwashinda wasoma maulidi? Misikiti ya tarika inachukuliwa, tupo tu. Hii nguvu yote tukiamua kuingia barabarani hapo kuna mtu akutuzuia? Tunataka tarika yenye nguvu, yenye uchumi na kadhalika. Kesho na wakubwa hawa nimeongea nao moja mmoja, wamekubali. Sheikh Muharram yeye toka mwanzo nilivyomwambia toka sema wewe niite kama ni kanda ya ziwa mimi nitazunguka nchi mikoa yote. Watu wanapenda mambo yao bwana. Kwa hiyo shekhe, kesho ndio kesho, tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe. Sasa wageni wetu, tuna wageni kutoka Singida. Katibu wa mkoa, simama tuwe salamu kwa niaba ya wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuna wageni kutoka Dar es Salaam lakini na Singida. Muhimu Rasul tunampa nafasi maalum. Yeye mtu wa Singida maisha na ni shekhe pale. Lakini kwa ule ukongwe wake katika mambo ya Mtume ana nafasi maalum popote atakofika. Toa salamu bwana. Haki yako hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sheikh Kiungiza kutoka Arusha. Huyu mzee anaijua Maka mtadhani anavyoijua Arusha au Ujiji alikozaliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio kiongozi wa hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Namuomba Sheikh Muzamil wa Uganda kwa niaba ya Uganda wote toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzee wa Jumanne kwa niaba ya watu wa Tabora.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Baada ya hapo nampa Sheikh Ibrahim Saadallah, no, mkuu wa Majma al-Ahbab Uganda, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itifaki ya kule Kenya, Sheikh Ibrahim Saadallah ataiongoza ili kumnyanyua kiongozi mkuu wa nchi ya Kenya kwa Waislamu ambaye ni Sheikh Abdallah Ibrahim Mateka. Hii ni hadhara yake ya kwanza hapa Mwanza. Mchana amekuwa na mizunguko ya sehemu mbalimbali, kaona kazi iliyofanywa na Al-Imamu Rahil, na kesho ziko tena juhudi zingine, tutajitahidi kubana ratiba yake ili aone tena vituo vingine. Misbahu hajafika, kwa hiyo kesho atapita Misbahu Huda. Sheikh Msuba, jiandaeni, hata kama wanafunzi hawapo aje aone majengo. Wanafunzi wameenda likizo, lakini afike
mapema, kesho kuna zafa.
Tunakuja asubuhi saa 2:30. Asubuhi saa 2:30 atapita pale, kwa sababu ameenda Saina, kaenda Riadha, kaenda Ribabu, kaenda wapi? Sheikh Said Mbili. Sasa vituo vile vya ustadhi vyote avitembelee, sababu ni vituo vya mzee wake. Kwa atafika saa 2:30 Misbahu, afu saa 3 atakuwa Maina pale tarbia, na saa 4 atakuwa amerudi tena kupumzika. Kwa hiyo itifaki yake Sheikh Ibrahim Saadallah, baba yetu, mzee wetu, tuongoze tuweze kukamilisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sote ambao tumehudhuria hadhara hii, kwetu ni sharafu kubwa kabisa kwa kuweza kujaliwa na Mola kuhudhuria mkusanyiko mkubwa kama huu ambao umekusanyika katika mji wetu wa Mwanza, si kwa lingine bali kumheshimu na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa mgeni wetu rasmi, yeye mwenyewe amejionea, hiki ni kionjo tu au ni mukadima, mambo yenyewe kamili ni kesho. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho iwe ni kitabu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kesho ndio siku yenyewe ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufike na tuweze kutimiza ile azma na ndoto ya Al-Imam Rahil ya kwamba tuwe na umoja wa East Africa, na inshallah kwa umoja wa East Africa tutakuwa na umoja wa Afrika na tutakuwa na umoja wa dunia mzima, sisi watu ambao tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bila ya kupoteza wakati, nachukua fursa hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha mgeni wetu rasmi, mwenyekiti wa baraza la maimamu na maduat katika nchi ya Kenya, ili aweze kutuhutubia.